Bwana, tuko na mtu kutoka Kigoma, mtu mwenye maji ya kunde, mwenye anasema kwamba yeye sio mweusi, anaitwa Mwijaku kada kabisa.
Sio mweusi. Na hii naomba mweke clear kwa watu wengi. Unajua mtu anapoambiwa mdescribe Mwijaku, anasema Mwijaku mweusi. Mimi ni mweusi? Mimi ni maji ya kunde. Mimi ukiniita sawa, ngoja.
We baba, usitafute shida sasa hivi. Bwana mweusi bwana.
Mimi ukiniita mweusi, Baraka the Prince utamuitaje? Au Mose Iyobo utamuitaje? Wale ni weusi. Mimi ni maji ya kunde. Naomba tuelewane hapo.
Unatafuta vita sasa.
Sawa, tuko na maji ya kunde.
No, ni rangi la kuonyesha mimi ni maji ya kunde, my brother. Mimi sio mweusi. Mimi ni maji ya kunde.
Kwa hiyo Baraka na Moze ndio weusi.
Mimi hapa ukiniweka na Baraka, nani mweusi? Mimi ukiniweka na Baraka. Hebu niangalie nilivyo.
Wote weusi.
Hapana.
Sisi wenyewe weusi.
Sasa unataka kuongea labda kiushindani na mimi sipo kwa ajili ya ushindani.
Vipi lakini uko fresh?
Niko fresh, nashukuru Mungu.
Okay. Pole sana kwa misukosuko ambayo umeipitia.
Ukishaumbwa, wanasema ukishaumbwa mwanaume mateso. Mwanaume ni mateso, basi inabidi tupambane. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha ya kazi, purukushano ukizipata, basi kwa sababu nchi inaongozwa na vyombo vya dola, tuna katiba na sheria.
Okay.
Isingekuwa nchi na katiba na sheria, basi na mimi ningechukua maamuzi, lakini kwa sababu nchi inaendeshwa na katiba na sheria, basi unakimbia kwenye vyombo vya dola, mambo yanakaa vizuri.
Usiku wa leo ulikuwa mrefu sana kwako, right?
Of course, kwa sababu mimi Jumapili nachelewa kurudi nyumbani. Narudi nyumbani kwenye saa 8, saa 9. Kwa hiyo wakati narudi natafuta chakula Morocco, nikakuta nimechukua zangu chips sehemu na naingia kwenye gari nazia, naona kuna watu kama mwanzo nikajua labda kwa sababu tupo kwenye mataa huenda wote nao tumevuka, labda kwa sababu unajua usiku ule mtu unaangalia huko hamna kitu unavuka. Nikajua pengine wote tumekimbilia kuvuka wakati taa haijaruhusu. Lakini ninavyozidi kwenda naona nazidi watu, naona wanazidi kufukuzia. Nikasema hebu ngoja nijaribu kunyoosha mguu. Nikajaribu kunyoosha mguu, naona watu niko naye. Sasa baadaye nikasema mbona hii hali sio ya kawaida, kwa hiyo ikabidi ninyoshe mguu zaidi. Kwa hiyo nimenyosha mguu zaidi. Baadaye njiani nilivyoona nao wameonyesha mguu, nikajua kweli hawa watu pengine wana nia mbaya na mimi.
Okay, sawa. Baada ya umetoka nao, umesema ulitoka nao Morocco, si ndio? Mpaka unafika nyumbani kwako. Unaishi wapi?
Mimi naishi Salasala.
Okay, ulienda mpaka nyumbani Salasala, haukwenda kituo cha polisi by that time?
Sasa wakati nakuja nikisema nipite njia ya polisi niende kituo cha polisi kuna kiza. Maana yake ningekatia, ningefika Afrikana pale ningekata kona kulia. Umeona, kulia kwenda Bahari Beach kwenye kituo cha polisi. Pale katikati kuna kiza. Gari inaweza katokea changamoto yoyote pale katikati. Alafu wakiwa watu wabaya kweli, umeisha. Kwa anga mpasema hapa dawa ni kwenda nyumbani, kwa sababu mimi kawaida Matias anafungua geti nikiwa kone kona tu, akisikia mlinzi wangu anafungua geti. Kwa hiyo nakuja nampigia simu fungua pa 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 pa, nikaingia ndani. Alafu pale mtaani kwangu kuna walinzi wengi. Kwa hiyo nikaona wale mabwana wakapita wakaenda mpaka mbele. Sasa sijajua wana nia gani, kwa sababu nilivyoingiza ndani nikatoka sasa nikaa naongea na walinzi. Wale mabwana walikuwa wananifukuza. Kwa hiyo tunaona wameenda mbele. Baada ya mapolisi wakasema sio mashabiki zako bwana hawa. Nikamwambia shabiki usiku. Mashabiki inakuwaga mchana, shabiki usiku.
Mida saa ngapi ilikuwa hiyo?
Ilikuwa saa 8 ile. Inakwenda saa 8.
Walikuwa ngapi?
Pikipiki mbili boda boda. Kwa hiyo zikanitisha. Huenda kweli kweli wakawa kweli mashabiki. Huenda wakawa wahalifu. Huenda wakawa watu wema, huenda wakawa watu wabaya. Kwa hiyo ili kujua wale watu walikuwa wazuri au wabaya, polisi.
Okay.
Lakini Mwijaku, na imani hawa ni watu ambao pia ni wema na wamekuja wamefanya place na wakazungumza na walikutaka wewe ufute ile clip kwa amani kabisa, na kama ingekuwa ni watu ni wabaya, sidhani kama wangetaka kufuatilia vile ambavyo pia wamezungumza kwenye place. Labda pengine kwa nini uwasingizie wao tu na sio wale ambao pia.
Na sasa mimi sijasingizia, ndio maana nimekimbia kwenye chombo cha dola. Wao ni wataalamu, wanajua hivyo vitu. Na kusema wao kunifuata mimi kutaka nishute, wao ilibidi wadili na wale mabouncer ambao nimefanya nao kazi. Leo mimi wewe nikidili na mtu Kerima Story, mimi wewe nikufanyishe kazi, Kerima Story aseme Mwijaku umemfanyisha kazi, mtu wangu hujamlipa. Kerima Story ibidi adili na wewe kwanza, akuulize umefanyaje kazi bila kulipwa. Kwa hiyo yule kiongozi ningemuona amana, angewaita pale kwenye press wale mabouncer. Si wako da? Angewaita pale kwenye press. Nyinyi kwa nini mmefanya 1 2 3 4 5? Kuliko kuja kuniataki mimi, angewaita wale kuwauliza, nyinyi kwa nini mmefanya 1 2 3 kinyume na makubaliano yao na katiba yetu? Kwa angesikia kutoka kwao ndo angekuja kuniataki mimi. Kwa sababu mimi sihitaji mlinzi. Mimi wale mabwana niliwaita, jamani kuna riziki Kigoma. Hela hii hapa shilingi milioni 1, tiketi ya go and return unakatiwa. Kule tunakwenda kuigiza. Mimi sihitaji kila mtu hela yako milioni 1, lakini kule ninachotaka twende tukaigize.
Milioni 1 kila mtu. Okay.
Mimi Kigoma sihitaji ulinzi. Kwetu nalindwaje? Kwa hiyo tunapoenda kule tunakwenda kuigiza. Lazima mjae, nitafutie watu, mtu alilompa kazi nitafutie watu waliojaa vifua.
Tunakwenda kuigiza. Wale mabwana wakasema, ndugu yangu, riziki usitunyime, tupe hiyo nafasi ya kwenda Kigoma. Wewe mdogo wangu usije ukanitoa mweusi. Bwana mimi hiyo riziki naitaka. Umeshanipata eh? Hiyo riziki naitaka. Sawa, nimewapa riziki. Nimefika kule, njooni barabarani nyuma hoteli hapa, njooni tutangaze tuigize. Tukaanza kuigiza pale. Tumemaliza, wamekula hela yao, wamekula ndege yao, japo wao niliwaacha walipata kazi nyingine tena, wakaongezea hela nyingine, wakawala pipa lao, wakarudi. Sasa wewe unanilaumu vipi? Unaniambia mimi nawadhalilisha wakati kazi ya kuigiza. Mimi ni msanii wa kuigiza. Hivi leo ukiniona mimi napewa sini ya kuigiza nile matakataka niwe chizi, utaambia nimejidhalilisha? Si ni kazi ile? Ni kazi ile, naingiza hela.
Wewe haukuwatumikisha kama vile ambavyo wao wametafsiri kwamba umewadhalilisha. Ilikuwa ni sehemu ya maigizo yenu.
Ile ni sehemu ya mkataba ya kazi yangu. Njooni tuigize. Mimi sikuhitaji ulinzi. Mimi toka lini unaona nahitaji ulinzi? Mimi sihitaji ulinzi. Labda dawa ndio nitachukua bodi. Lakini Kigoma sihitaji ulinzi. Mara ngapi nimeenda Kigoma mimi? Ushaona nimebeba bouncer? Lakini kwa nini nimebeba bouncer kutoka Dar es Salaam kwenda nao kule?
Lakini umefanya mara mbili Mwijaku, sio huko tu, kuna mwingine ulifanya kwa Dar es Salaam pia.
Ile ya Kigamboni bosi wao ndio mwenyewe alitaka. Ile kampuni ya ulinzi bosi asema ya Kigamboni, bosi wao wenye kampuni ya ulinzi ndio alitaka kile kitu. Mwenye kampuni ya ulinzi ya Kigamboni ndio alitaka kile kitu. Wale sio waliitwa na bosi wao. Tena bosi wao nitumie nafasi na kudai hela nusu hujamaliza. Ile kampuni ya Kigamboni nusu namdai hela hajamaliza. Alitaka bosi wao alioniita pale ndio akaambia vaeni Mwijaku afanye 1 2 3 4 5. Bosi wao. Mimi nina akili, degree holders. Siwezi kufanya kitu kama hujakubali wewe.
Mwijaku, hayo maigizo yako yalikuwa yanahitaji lazima uwashike kifuani na sio sehemu nyingine ya mwili.
Lazima. Lazima. Sasa mimi nitakushikaje sehemu nyingine? Mwanaume nakushika sehemu nyingine. Lazima uonyeshe body. Body unaonyesha kifua kimejaa. Na kifua kimejaa lazima uvue, nikuvue fulana, nione kifua kimejaje. Nyama ya kifua imejaa.
Sasa naanza kunishika.
Ukijaa ile nyama ya kifua na iangalia nasema hii nyama ya kifua huyu anafanya mazoezi. Ndio ilikuwa inatakiwa hivyo. Kwa hiyo mimi pale nimeplay part yangu ya makubaliano. Yeye alipasa waite wale vijana aongee nao, aambie jamani nyinyi kwa nini mmefanya hivi? Kwa hiyo wewe ilibidi awape adhabu wale vijana wake kuliko sio kuongea kwenye clip hapo kusema kunitishia amani, kusema nitakufanya kitu kibaya. Mimi yale mazungumzo yote niliheshimu. Alipoanza kusema Mwijaku tutakutoa mfano, tutakufanya kitu kibaya, pale ndio amenitisha. Kwa hiyo ile tukio la jana usiku nikawaza ile kauli, nikaogopa.
Kwa moja kwa moja kwa watuhumu wao.
Lazima, kwa sababu kauli ya kusema nitakufanya kitu kibaya utakuwa mfano, tutakunyosha, automatic nikaogopa.
Lakini Mwijaku, mimi na imani wewe unapenda amani, si ndio?
Sana.
Na nchi yetu ni ya amani.
Sana, ndio maana nimeenda polisi.
Lakini pengine kwa nini labda usingetaka kuyamaliza haya, ungefuta ile clip na amani ikaendelea kuwepo. Kwa una shida gani Mwijaku?
Sasa yeye angewaambia wale watu warudishe hela. Si kazi hawataki tuifanye, boss kiongozi wao hawataki tuifanye kazi. Warudishe hela, mimi ningeifuta. Lakini mimi sasa nimelipwa na wale wamelipwa hela. Kwa hiyo yule mwenye ile kazi akaona nimeifuta kazi yake, unafikiri iko siku nitapata kazi nyingine? Kama huyu bwana ukimpa kazi mkikubaliana kaigize, watu wakinyosha mdomo anafuta kazi yangu. Itategemea nini? Kwa hiyo yeye angewaita wale mabwana, jamani rudisheni hela ya Mwijaku, ile clip tunataka ifutwe.
Na yale maigizo yalikuwa yanahitaji pale Kusa au kwenye yale maigizo?
Wapi? Kusa alikuwepo, alijiingiza mwenyewe. Ndio maana sikumruhusu aongee. Ndio maana sikumruhusu aongee. Na ile zile zilikuwa mbili. Tulianza nje tukaja ndani. Kwa ni makubaliano. Kwa hiyo vitu vingine lazima, yani mimi ningefurahia yule kiongozi angewaita wale vijana.
Okay, wewe hapo Mwijaku umetuambia tu kuhusiana na wanasema kuhusiana na jinsi ambavyo bodaboda zilikufuata. Lakini story ambayo ipo pia ni kuhusiana na mbwa wako kupewa chakula nyama yenye sumu.
Wamerushiwa nyama. Nimekuta mbwa imerushwa nyama ndani ya nyumba yangu, ndani ya fence imerushwa nyama. Sasa sijui walirudi au kuna wengine walikuja. Na kawaida mimi mbwa wangu wale wametoka Ujerumani ni mwa training. Kwa mbwa amekuwa trained. Ukimpa nyama hali. Kwa hiyo ningekuwa nafuga mbwa wanaokula mavi au wanakula vyakula vya kawaida, wangekula wangekufa. Lakini mimi mbwa wangu nimezikuta zile nyama nimeziona zina harufu kali kama chemical. Unajua phenolphthalein? Chemical phenolphthalein au methyl orange ndio nimekuta hiyo hiyo. Nimeifeel kwa sababu mimi nimesoma chemistry nazijua.
Wewe sio mtu wa mifugo, umejuaje kama
Nimesoma chemistry, ndio maana nakwambia nimesoma chemistry. Ukisoma organic chemistry O level hiyo, sio shule ngumu. O level tu unaijua phenolphthalein na methyl orange, unazijua harufu zake. Ni kali kama zinapalia. Kwa hiyo nimezikuta pale.
Umepeleka polisi pia?
Sasa zile nyama zile kwa bahati mbaya Matias alizizoa akatupa. Nimemwambia azitafute lakini alizizoa kwa sababu anayedili na mbwa pale kuhudumia mbwa ni Matias. Kwa alizirudisha.
Okay. Sawa.
Tufunge hiyo chapter ya Bouncer, si ndio?
Ndio.
Mwijaku, wewe ni mdau kwenye muziki na chochote ambacho kinakuwa kinaendelea, basi kwa namna moja ama nyingine unaweza ukatoa comment zako.
Ndio.